Familia, anatandika watoto. Sikiliza nikwambie, wewe kwa kuamini tarehe hizo zinafyatuka. Tarehe fulani amepanga na kuvunja mguu. Hakuna jambo ambalo shetani anafanya bila kupanga. Ukiona amegonga gari nyuma, ujue kapanga. Hakuna bahati mbaya. Ukiona amevunja mtoto mkono, kapanga. Nataka uamini, tufyatue tarehe zote. Ukiona anafelisha watoto wako darasa la saba wote, amepanga, hawavuki, na ameweka, ana ratiba yake. Shetani ana ratiba kwamba akifika hapa anakupiga, akifika hapa anakupiga. Sikiliza, tarehe hizo zina uwezo wa kufutwa kwa damu ya Yesu, zina uwezo. Tarehe fulani ni mwezi wa hasara tu, unauza nguo zinaibiwa, unauza una mchele unakopa wote, watu wanahama. Tarehe fulani unafukuzwa kazi, amepanga watoto wako hawataajiriwa, na ameweka tarehe. Unajua, ukifaulu kusomesha anasema sasa umesomesha, lakini nitakalia hao watoto kama michanga. Ni shida shida shida, lakini unasahau tarehe iko wapi. Amini tarehe unaiona. Shetani jamani ni mwongo. Satan is a liar. Anakuhubiria uongo kwamba wewe hizi nguo si za kwako na umevaa, viatu si na umevaa, ndoa si ya kwako na pete unayo. Hawa watoto si wa kwako, ni mashetani, na imani yako inahamia huko huko. Sikiliza, mipango ya ibilisi kwako ni mibaya. Nataka nikwambie leo, nataka niite wachawi, nataka waje na tarehe zako zote. Haujanielewa? Haujanielewa? Wachomoke huko waliko, waje na tarehe zako. Wangapi wanaamini tarehe zao zimeibiwa? Unahangaika, hamna unachofanikiwa. Wewe umelaaniwa na nani? Nani aliyewaloga? Umelaaniwa na nani? Yesu huyu aliyekufa msalabani ana haki zako zote, ana haki za familia yako yote. Wewe useme una pesa, una pesa. Imani kwanza, pesa. Huna gari, huna nyumba. No. Imani kwanza, magari ba. Utafuteni kwanza. Useme mimi naomba nini, sina mtoto, sijui nini. Hata Sara alikuwa analalamika, lakini Mungu anamtokea anamwambia mtoto atatoka kwenye viuno. Ni vizuri sana ukajua mchawi aliyoko nyumbani kwenu ambaye haumjui, ni yeye ndiye muhusika. Maana toka ulipozaliwa haujabarikiwa, ulilaaniwa toka kwenye bustani ya nani? Ya Edeni. Kwa hiyo kaja Yesu kwa kazi maalum, kwa njia ya imani.
Yake inapigwa na anawekewa hela kede. Akimaliza kuamini akasimama, nyumba inaanza kuwekwa matofali. Hivi unajua kelele zako za kudai madeni madeni madeni, Yesu wala hasikiagi. Hasikiagi. Anachosikia ni imani kulia. Malalamiko yako hayasikiki. Imani leo ilie, uone kazi itakayofanyika kuzimu. Na kuna watu watatoka misukule hivi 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 hivi. Kuna mahali utagusa kwenu utachenjiwa, ujue pia. Sio na kutisha uogope. Kuna mahali utagusa utachenjiwa. Maana utagusa mahali wazee wanakula. Sasa unachota bakuli unaleta huko. Kuna mahali utagusa pataleta kitimtimu. Kwa maana unakuta watu wanakula nyama kwenye kuzimu, alafu unachukua ile nyama unaleta unawapa watoto. Kuna mahali unakwenda kubeba sanduku lililokaliwa na mababu na mababu, sanduku la hela. Kuna kambi utaingia, utakutana na vibibi vizee ambao shughuli yao ni moja, kuhakikisha watu hawatoki. Sasa ninaingia kuzimu. Wangapi wako tayari wametengeneza hivi? Okay. Naenda kusoma neno. Wakati nasoma, naomba uniandikie jina lako kwenye karatasi. Sitaki hata ya baba yako, ni wewe naandika. Uone kama sijafanya kazi. Niandikie jina lako wakati naenda kusoma. Jina lako. Habari ya watoto wako mimi nagusa kitovu chako tu. Fungua Mathayo 13 mstari wa 24. Kuna mfano wa mbegu hapa. 24. Hamna msomaji leo. Mathayo 24, Mathayo 13 mstari wa 24. Akawatolea, subiri msomo.
Akawatolea.
Sijasikia watu wakisoma. Twende.
Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake.
Akisema, sikiliza. Mbegu njema ni imani ambayo leo ninaipanda ndani yako. Twende tuendelee. 25, twende.
25.
Wote pamoja. Jamani, naomba wote tusome. Hey, hey, hey.
Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda mbegu katikati ya ngano, akaenda zake.
Sikiliza, sikiliza. Wakati umeamini kuna adui amekuja akapanda mbegu chafu. Sasa tunasubiri tuvune, twende. Tunasubiri ujenge nyumba, tunasubiri mambo yatulie, tunasubiri ushindi. Sikiliza kitu kinaendelea.
Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, Yakaonekana na magugu.
Mbona tusome wote? Mimi nataka tusome wote.
Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu.
Ha. Nani alipanda magugu? Eh? Sasa sikiliza, huyu adui ameanzia mbali na anajua unaenda kupanda shambani, anajua unaenda kwa chama, anajua unaenda leo kupokea. Hayo magugu leo lazima yateketee katika jina la Yesu. Hey, sijawasikia watu, sijawasikia watu, sijawasikia watu. Wangapi wanataka neno likuwe ndani yao? Wangapi wanataka neno likuwe ndani yao? Sikiliza, wakati unakaa na watu, kumbe watu hawana imani tena, hawaamini tena jina la Yesu. Magugu ndio yanaonekana, ramani ya shetani. Unajua maaskari wa vita wanachora ramani chini kwanza, alafu wakitaka kuvamia Arusha wanakuja na ramani, wanaipiga kwanza kituo cha jeshi. Sasa leo nataka nipige kituo cha jeshi. Mnaamini? Imani zimenyoka. Hebu sema makombora. Tena niandike jina lako, niandike jina lako. Ehe. Yakaonekana magugu. 27. Watumwa wake, watumwa wa mwenye nyumba
Watumwa wenye nyumba wakaenda,
wote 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 wote.
watumwa wenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako?
Sikiliza, wakati ulianza kusali hapa, si ulianza hata kujenga, si ulianza hata kuwa na imani? Lakini nilipotuma watu wangu wa kiroho kwenda kukagua duka lako, hamna kitu dukani, ni magugu, ni majani ya pori, hamna hata ngano. Hey, hey. Nataka nitume jeshi la mbinguni liende kung'oa pori lote na kuteketeza. Imani ipo? Hamjasikia? Imani ipo? Kanisa, imani ipo? Nataka uwe na imani, uliongoze jeshi la mbinguni liende mpaka mahali wameshika mkoba wako wa hela, wamepeleka imani yako, wameificha chini ya juu, ikatolewe leo. Niongoze Baba, niongoze Yesu, niongoze Baba, niongoze kwa neno lako, niongoze Baba. Haleluya! Nataka uniongoze na Yesu, tukang'oe ule mzizi.
Juzuu. Mama akasema hiki kitabu ni cha nini? Nikamwambia hiki kitabu ni cha hatari kidogo. Hebu leta. Nikakichoma moto. Asubuhi yake nyoka huyu hapo. Hapo hapo mahali nimechoma. Nguvu imemzidi. Nguvu. Nataka leo nguvu imzidi yule nyoka anayesumbua kwenu. Unaamini? Jina lako cha. Naomba jina, wekeni hapa. Hapa. Kila mtu alete jina lake, weka. Leo nafanya uchawi mchana mchana. Jina lako, jina lako. Weka tu hapo, weka hapo chini, weka hapo. Weka tu hapo. Weka tu hapo.
Hapo hapo kwenye kapeti, kwenye kapeti, kwenye kapeti, kwenye kapeti, weka kwenye kapeti.
Hapo kwenye weka. Wewe kusanya tu, kusanya hapo. Kusanya. Kusanya sehemu moja. Umeweka kwa imani au umeleta tu? Mchana kweupe leo. Mimi ninaamini kuna vitu vikubwa vitatokea. Sema leo lazima nipone. Leo lazima nipate haki yangu. Leo lazima nipate haki yangu. Haya magugu leo lazima yang'oke. Mama niletee kibiriti. Kiberiti, kiberiti.
Kiko hapa, kiko madhabahuni. Kiko madhabahuni.
Ipo, ipo, ipo. Ipo, ipo. Nasikia ipo. Moto upo, kumbe huo hapa. Naleta kiberiti, kumbe moto upo.
Naomba niandikie jina langu.
Kusanya, kusanya, kusanya. Hakikisha umeleta jina lako tu. Kusanya.
Picha. Wewe wanaimba lakini sauti iwe chini. Yaani iwe chini, iwe inaenda chini. Na wa drums wanapiga ile ile.
Nasikia mioyo inafanya tutu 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 tutu. Nini? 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 Inua mikono yako juu. Sema nakubali kupona leo. Leo ni mwisho wa kuonewa. Leo ni mwisho wa kuonewa na nguvu za giza. Yesu Kristo, najua leo ndio siku yangu natoka. Kuzimu inateketea. Naomba mafuta ya upako kidogo. Mafuta hapa juu. Mafuta.
Mikono yako juu. Kuna mambo yanatokea. Sijui kama imani imenyoka. Watu watalipuka, hujawahi kuona. Haya mafuta ni mafuta ya upako. Kama kuna mtu amebakia lete. Haya ni mafuta ya upako. Baba, ulituambia wale watu walioshindikana tukiwapaka watasimama na kutembea. Shida zilizoshindikana tukigusa na mafuta mambo yatafunguka. Nakusihi Ee Yesu unayenitumia, Ee Yesu unayenitumia, majira haya yote wewe unayo. Mimi nakamilisha kazi ulionionyesha usiku, kazi ulionionyesha nakamilisha. Vichaa waliofichwa, magugu yaliyoota. Baba, safari hii itakuwa ni ya mwisho. Baba, nagusa kila jina, nagusa kila jina, nagusa kila jina, kila jina nagusa, kila jina nagusa, kila jina likutane na fire, likutane na moto huu, likutane na moto huu. Kila mganga ambaye amefunga hii familia, kila mganga.